Amani iwe nanyi ndugu zangu wapendwa. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamruni Balul. Nyota ya punda. Kufuatwa na mtu na kukuelezea kitu bila uoga. Utahitajika uwe mwangalifu kwa jambo. Kuna kitu hakitokuwa sawa kwa upande wako na utajua ni kwa nini. Jambo la heri linakuja kwako, ila unahisi kuchelewa kukufikia. Mipango ya pesa kufunguka. Nyota ya mshale. Kuutambua uwepo wa mtu sehemu kabla hujamuona. Kumuonya mtu. Kufanya mahesabu ya kitu. Kuonana na mtu ikiwa si kawaida kwa muda huo. Utajulishwa jambo utakalolifanyia kazi kwa haraka. Kuota unakula nyama. Tarajia kupokea taarifa ya msiba. Nyama hiyo ikiwa ni mbichi, mtu huyo ataugua au kupata ajali na kufariki. Mwenyezi Mungu akuepushe na maumivu, pia upate wepesi wa hali. Siku ya leo mpaka kesho kuna heri utakayoipokea. Nyota ya Simba. Hisia zako kukuongoza kwenye ukweli, ila si kwa kila jambo, kwa sababu kuna kitu ambacho hakiko sawa. Utajulishwa kitu. Wakati huu utakuwa na ushirikiano mkubwa wenye malengo. Kupata ndoto nzuri. Kuamini kuwa utapata malipo mazuri. Kusafisha kitu. Kuvutiwa na kitu. Kuifahamu sehemu ambayo ulikuwa unaisikia tu. Kuunganishwa kwenye kazi nzuri. Nyota ya nge. Utakuwa mwenye umakini sana. Kuacha kutumia kitu chenye madhara. Kurudia kusoma jumbe kila mara. Utakuwa na wakati mzuri na ndugu yako. Kuongezea kitu ili kiweze kutosheleza. Kuambiwa ukweli. Mambo yako mengi yatakuwa yenye kupata usaidizi. Nyota ya Kaa. Kukumbukwa na ndugu yako uliotofautiana naye kwa muda mrefu uliopita. Kutembelewa na mzazi wako au mtu ambaye mko na maelewano mazuri. Kukubaliwa ombi lako. Utahisi mtu anajiweka mbali na wewe. Utawasiliana na mtu akiwa katika hali ya uchangamfu. Kuhisi jambo litakalofanyika kwa baadaye. Utapatiwa nafasi ya kipaumbele kwa jambo. Mtu anasisitiza kitu kwako. Utakuwa mwenye hofu sana ya Mungu. Hivyo kuna jambo utakuwa mwenye uoga nalo. Utahisi kitu kwa mtu wako wa karibu. Utashindwa kumwamini mtu kwa anachokiongea. Utahisi ulongo ndani yake. Nyota ya samaki. Kujua choyo cha mtu au binafsi wake. Kukaa sehemu kwa muda mrefu ila bado utaonekana kama ni mgeni. Utajihisi una uhafadhali mkubwa wa unayoyapitia. Hii ni baada ya kujua jambo kwa mtu. Kutulia na kutokuwa na haraka nyingi ya kufanya jambo. Utampa mtu wakati mgumu. Mtu ataitikia salamu yako kwa ukubwa. Utakachokitoa kitakuwa na baraka kupokelewa kwa maombi. Utahitaji kitu ila utashindwa kusema kwa haraka. Mtu atakuwa upande wako tena katika namna nzuri ya ushirikiano. Nyota ya mbuzi. Kuona mtu anajisahaulisha kitu muhimu. Utaiepuka fedheha. Kusema yaliyo moyoni mwako yenye kukuumiza. Utahitaji msaada na utakufikia kwa haraka. Unachokitaka kitatimia kwa uhalali. Nyota ya ng'ombe. Mtu anajivunia kuwa na wewe. Utakabidhiwa kitu. Kupata pesa au umiliki wa kitu. Ulichokiwaza kina ukubwa ambao unaweza kutekelezeka. Mambo kuwa mengi sana. Hivyo kuna vitu utakuwa mwenye kusahau, hasa ndoto. Utafanya jambo ambalo ulishindwa kutekeleza kwa wakati uliopita. Nyota ya mashuke. Kuacha kujisumbua kwa jambo lisilokuwa na faida. Kumjibu mtu neno litakalomshtua. Watu kukuona kwa utofauti wa tabia ambayo si kama ya hapo mwanzo. Moyo wako utakuwa wenye kujawa na imani sana. Utatamani kufanya sana ibada. Utajihisi ukifanya kitu fulani moyo wako utakuwa huru. Kulala vizuri tofauti na siku zilizopita. Kuna wakati utakuwa mwenye kuhisi sana njaa. Utahofia kukosea kitu.
Siku zijazo kuna jambo ambalo utaliweka sawa. Kumkosoa mtu. Baadhi yenu mtakuwa wenye vinyongo sana kwa mtu. Kupunguza ukali wa maneno unapoongea na mtu fulani. Nyota ya ndoo. Utaambiwa kitu ambacho ulichokuwa unakifikiria. Utaongelea jambo la biashara lakini kutenda kutakuwa na ugumu. Kufanya watu waweze kuelewana tena. Nyota ya mizani. Utamshirikisha mtu kwenye jambo lako. Kufuta namba za mtu. Kughairisha jambo. Kuhamisha vitu. Utalazimika kufanya kitu kwa wakati huu. Watu wanahitaji kuuona ushirikiano wako wewe na mtu fulani. Nyota ya mapacha. Kufahamu ujuzi mpya wa mtu. Kuna kitu utakuwa unakisikia mara kwa mara. Ni ujumbe unaofikishiwa. Kuacha kumfikiria mtu vibaya. Mzunguko mwingine wa bahati unakuja tena kwako. Kumtumia mtu pesa. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.